Hello na hamjamboni my safeguarding families around the world, na zaidi ya yote Wakenya watenda wema, people of goodwill. Ni Safeguarding Jeff hapa, na leo, siku ya leo tu nataka tu kuja kuuliza Wakenya tujue ya kwamba bado tuna kazi ya kumtafuta huyu Njeri ambaye aliweza unfortunately and sadly kumuua mtoto David. So we are still looking for justice for baby David na pia ndugu yake ambaye pia ako na majeraha mengi, na zaidi ya yote mama yake Maureen Njoki. So pia baba ya David na familia yote in general. Tafadhalini Wakenya watenda wema, let us not rest. Mnafikiri mnaweza kuona kwa hii video vile Njoki anahuzunika, vile ako na majonzi na nini, the entire family. Mtoto kama huyu wa miaka 3 hafai kuwa amezikwa saizi. This is sad na haiwezekani na haitakikani. So tafadhali tuingie kwa mtandao na tusambaze hizi vitu, na zaidi ya yote katika mitandao tunaona watu wanasema kuna uwezekano Njeri anaweza kuwa ako Tanzania, maybe amepitia pande ya Namanga ama Loitoktok. So huyu mtu pia border agency wafanye kazi. So tafadhalini, what we are asking, tunauliza watu wasambaze katika WhatsApp groups, katika Facebook, Snapchat, popote pale ambapo uko kwa mtandao, sambaza. You don't know, unaweza kusaidia. Kuna mtu anaweza kuwa ameona huyu mwanamke ambaye ni killer, lakini amemwona kwa sura. So hizi picha ambazo tumeweka hapa, tafadhali zisambaze. Ukienda kwa mtandao, kwa YouTube ama kwa vitu zingine, the pictures za Phylis Njeri ziko all over the place. Let us please continue looking for justice for baby David and the mother and the father, but also the brother who is saizi anasuffer sana kwa sababu ya yale ambayo amepitia. Pia ni mtoto mdogo wa 7 years and he shouldn't have gone through what he's went through. Yeye mwenyewe amechapwa, ako na majeraha, ako na tattoo. Lazima tutafute justice for to the government of Kenya. Tafadhali, kwa udi na uvumba, huyu Phylis Njeri asakwe, ashikwe, atiwe mbaroni ili ahukumiwe. Tunataka hiyo tafadhali. Women and men of God, don't stop. So what is important ni kusambaza picha za Njeri around the world, hata za video za watu wengine wewe zichukue tu, ukipata muda sambaza. You don't know, God will work miracles, na huyu mwanamke atatiwa mbaroni. Pia wale watu wote ambaye wamehusika, tafadhali nitaweka link ya hiyo video ingine tu ambayo tulifanya. Watu kama wale ambaye wako mochari huko Mama Lucy Kibaki, huyu caretaker, I hope wamesha akina DCI ama polisi wameshaanza kupeleleza hizi mambo ili tuweze kusolve hii issue ya huyu mtoto na ili hii familia ianze kupona. Otherwise hawatapona mpaka hii mambo Njeri atiwe mbaroni na hawa watu wote wahukumiwe. We need to have a safer community, na tukiwa na watu kama Njeri ama watu kama hawa caretaker ama kama hao mapolisi wanaitisha hongo wakati mtu ako na mashida kama haya, we are not going to have safer community. So watu wangu, asanteni sana for watching today's video. Tafadhali wacha tufungue macho tuhakikisha kwamba huyu jambazi muuaji Njeri ametiwa mbaroni. Apart from that, tafadhali usisahau kusubscribe, share this video so that we can get this sorted and done once and for all. Otherwise, mbarikiwe. I'll see you in the next video. Until then, I'm Jeff from Safeguarding Watoto.